Chavumbi kuanzia sasa hivi hayupo duniani. Chavumbi yuko humu, ataishi humu ndani ya chupa milele, na huu ulimwengu hatauona tena. Hilo nitambue. Nadhani itakuwa mmenielewa vizuri.
Ndiyo mkuu.
Mimi ni mtu mmoja mzuri sana, lakini mtu akinichukia ninakuwa mtu mmoja mbaya sana, na atajuta mtu kwa nini huyu mzee amefika hapa kwenye kilinge. Alisa, toka toka toka, safari. Sisi tumebakia sisi wawili.
Ndiyo mkuu.
Nataka nikupe kazi. Mpaka sasa hivi Chavumbi kule kwake nyumbani mkoba haupo. Ndio mkuu. Shaelewa. Mkoba umepotea, lakini mkoba anao Kibata.
Kibata
Hiyo kauchukua yeye kule.
Sawa mkuu.
Sasa mimi nakutuma kazi, ufuate mkoba kwa Kibata mpaka upate.
Sawa mkuu.
Nadhani nimekufanyia kitu pale, uwe na nguvu za kwenda kupambana na Kibata kwa vyovyote vile, na hakika utakwenda kushinda.
Ewa mkuu, ondoa shaka, nitalifanyia kazi na mkoba lazima utakuja mikononi mwetu.
Nafurahi.
Sawa sawa mkuu.
Ondoka sasa hivi uende. Wananifanyia masihara. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Jioni yatua taratibu, kijiji kime.
Mume wangu, mbona kama huko sawa? Kuna tatizo?
Nina maongezi na wewe.
Maongezi gani tena? Asije kuwa yale yale.
Hamna. Nyalisa. Nadhani unajua fika kwamba mimi nakupenda. Nadhani unajua fika jinsi gani mimi nakupenda familia. Najua inaniuma sana. Lakini sina budi kufanya hichi ninachotaka kukifanya. Mimi naomba nikupe talaka. Wewe uweze kurudi kwenu. Sijui utakuwa umenielewa.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Nimekukuta huko kwenye mawazo, huko kwenye nini? Kwa hiyo hicho cha kunipa talaka ndio kinachokufanyisha ukae na mawazo. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho unakiwazia hakina maana yoyote kwako wala hakina faida yoyote. Kwa sababu hichi kitu mimi nimetoka nacho huko kwa kina bibi. Na hichi kitu kukiacha haiwezekani.
Kwa hiyo kula wanangu hauwezi, yaani hauwezi ukaacha kula wanangu, si ndivyo? Hivi unadhani mimi najisikia maumivu kiasi gani kwenye moyo wangu? Eh? Unadhani mimi napitia tabu ngapi kukufikiria wewe? Naomba unisikilize. Kuna vitu vitatu tu vya kuchagua.
Kuna ngisi, kuna kaa, kuna pweza. Sina kingine Nyalisa juu yako. Umeshindwa. Mimi naomba nikupe talaka uweze kurudi kwa bibi yako ambaye kakufundisha uchawi.
Subutu. Tena sikiliza nikwambie, usije ukajaribu kuchukua mikono yako na karatasi na peni kuniandikia mimi talaka. Kitu ambacho nitakufanya utakuja kujutia.
Chuma nasimama kizingitini, nafsi yangu
Yaani kwenye maamuzi yangu mimi wewe unitishi. Yaani unitishi, nitafanya kile ambacho naweza mimi kufanya.
Nafsi yangu imechoka, mapenzi niliyopanda moyoni sasa yamekauka bila mvua. Nilikuamini ewe.
Shida yenu nimeisikia vizuri, ila sasa nitawapa dawa, na hiyo dawa sharti lake ni moja tu, sawa? Mtu yoyote asije akakuona kijana.
Sawa.
Maana akikuona utakuwa umekosea masharti, na nitakuwa sina cha kukusaidia chingine chochote kile. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Pokea, acha uoga. Nafikiri tumeelewana.
Nimekuelewa.
Mnaweza mkaenda.
Sawa.
Asante sana mganga.
Nashukuru, ila kama kuna lolote tutakuja tukupe taarifa.
Sawa.
Ah, shukrani.
Kijana baba yake alijikuta mjanja mjanja kweli kweli, alitupiga kitu. Sasa na yeye tunaenda kumpa mshubasho tu, mwendo wa mshubasho tu, kulanina shughuli wanayo.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi
Hodi hodi hodi. Hodi humu ndani. Minza. Wa Minza. Minza nimemkuta.
Wewe tena kwangu umefuata nini?
Hivi wewe Minza, wewe ni kama nani hapa kijijini?
Nikuulize wewe ambaye umetoka huko ulikotoka umekuja kwenye mji wangu. Wewe kama nani na umekuja kufanya nini?
Sikiliza. Kila nikirusha nanga zangu zinafeli kwako. Sasa ninavyokuambia utanitambua. Hicho kibuyu ulichokipata huyo mjinga mjinga aliyekujaza ujinga, halafu hutaki wewe, dawa yako inachemka.
Wewe usinijie kwangu afu unapayuka payuka, unafokafoka unavyojisikia wewe. Wewe ni kama nani? Sikiliza. Eti nimetuma vitu vyangu. Yaani utavituma sana. Na awamu hii mimi ndo nitatuma hivyo vitu nyumbani kwako. Wewe si umejifanya mchawi sana. Sasa ndo utajua jeuri yangu inatokea wapi. Uniwezi baba, utabakia hivyo na makotikoti yako, hauna jipya.
Mtoto umeota mapembe. Nitakutafuta na nitarudi tena.
Nenda mwana kwenda, hauna lolote. Kama unaujua mbele nzio tunaujua nyuma. Unajikuta nani labda kwenye hichi kijiji tukuogope? Lione kwanza, ndio maana nakauka kila siku alinenepi. Kazi ya uchawi tu, uchawi unakusaidia nini mtoto mdogo ovyo? Lecho. Vipi?
Safi.
Nimekuambia usiogope. Haya mambo kijijini kwetu yapo sana. Kwa hiyo usiogope. Hii ni kawaida mno.
Hivi unajua Daminza kwamba yule ndo mmoja wa watu ambao niliwakuta kule barabarani?
Huyu aliotoka hapa?
Ndo yeye, yani ndo yeye, koti lile alovaa na ile kofia ndo huyo huyo.
Lecho.
Yaani umethibitisha ndio huyu ndio uliomuona kwenye yale mambo.
Kweli. Ndo yeye.
Sijui nikwambiaje mdogo wangu. Lakini huyu ndio shemeji yako Siso.
Shemeji Siso
Ndio huyu hapa, mume wa dada yako Tina.
niliyomkuta kule barabarani ndo yeye.
Ndio huyu hapa aliotoka hapo sasa hivi.
Ina maana shemeji yangu mimi ni mchawi?
Usijali. Kwa sababu wewe haujamfuata yeye na yeye hana shida na wewe. Wewe umemfuata dada yako Tina. Kwa hiyo wewe kuwa kwa ajili ya Tina tu.
Hapana Daminza, mimi hata huko kwa Datina sitaki tena kwenda. Yaani naogopa, hapana, siwezi.
Recho. Sasa unavyokataa mimi nitakupeleka wapi?
Hapana.
Sijakupeleka hata kwa mwenyekiti, yani uongozi wa mtaa haukujui. Nimekuokota tu na kukusaidia. Leo tena nataka ubakie kwangu.
Hapana.
Mama,
Mimi nitakaa tu hapa hapa. Nitakaa na wewe. Siwezi kwenda kule, yaani siwezi. Nakuomba unisaidie. Yaani siwezi.
sikiliza mdogo wangu, usijali. Huyu Siso hawezi kukufanyia jambo lolote lile, sawa? Kwa hiyo kuwa na amani. Yaani hana maajabu ya kukutisha. Wewe cha kufanya hapo, saizi pumzika tukapike. Si ulikuwa unajiandaa kupika? Tupike jioni nitakupeleka kwao. Hawezi kukufanya kitu, sawa? Kuwa na amani, sawa?
Unaniahidi kwamba hawezi kufanya chochote?
Na kuahidi hawezi kukufanya chochote na mimi mwenyewe nitakupeleka.
Basi sawa, hamna shida.
Haya basi tukapike.
Haya, nakuja.
Jioni yatua taratibu, kijiji kimetulia kimya. Moto wa kuni wawaka pole, lakini ndoa yangu imejaa giza. Chuma nasimama kizingitini, nafsi yangu imechoka. Mapenzi niliyopanda moyoni sasa yamekauka bila mvua. Nilikuamini ewe mke wangu. Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito. Wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu.